Tanzania hawezi shinda marathon.
Yesu!
What did you say?
Tanzania hawezi shinda marathon. Wanashinda marathon gani? Tunafaa tukaanza kukuwa serious as a country. Lakini hii ni AI. Tanzania hawezi shinda marathon, wanashinda marathon gani?
Really?
Mtanzania ashinde marathon?
Yes.
Hiyo labda ni AI.
Hey, never.
Kwanza kitu ilifanya nijue ni AI. Huyo jamaa anafanya interview after hiyo kitu ati anaongea Kizungu. Ashinde marathon naongea Kizungu, hapo hakuna mtizedi hapo.
Kenyans, shoe shooters of Africa, ugali eaters, depression givers.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Listen and listen to me carefully, all of you people. If you people want to fight with somebody, make sure that that person is able to understand what you are saying to him. You people cannot be bantering with Tanzania people and then you people are bantering with them in English. Tanzania people are bantering with you people in Swahili. You guys say no. If you want to banter with us, suck in good English.
Yes, of course.
Because you know very, very well that those people, they cannot speak proper some good English. Kenyans, please.
Shut up, everybody. Listen.
Stop confusioning your enemies.
Sir, please and please and please.
Hope you are watching our fellow Kenyans from Nepal. Hope you are watching them. Hope you are very busy with your eyes watching the fellow Kenyans who are in Nepal.
What are you saying?
I didn't say people from Nepal. I say fellow Kenyans from Nepal. Take your time and watch those fellow Kenyans from Nepal, what they are doing.
I'm tired of these dramas.
Imagine. It's an imagination. Mtu asichukue serious. Nepal was Kenya. Imagine Nepal was Kenya. Yani people, we are in that Nepal and we are Kenyans. Yani sisi ni wa Kenya. And those people on the Nepal government are the same people are Kenyans. These people we have in Kenya. We are just asking.
Wewe ninaomba utulie. Mambo ya watu sitaki kusikia. Nani amenunua nini? Nani amefanya nini?
Kenya naona kila kitu iko na madharau.
Hainihusu. Na ninawaambia hii TikTok kuna uchawi.
Hii TikTok hakuna kuogopana.
What did you just say?
Hakuna kuogopana.
Nasikia mimi nilikula TikTok ya kutosha nitoke. Nitoke niende wapi? Hii TikTok ni ya kwako. I'm telling them hakuna mali ninaenda. Huyu shosho ako na nyinyi hapa.
Allah.
Hapa lazima tutaishi pamoja.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Conmen wenye wanakono watu pia. They will be smoked out. Na hata pia mimi mkiona ninaiba, ambieni watu mimi ni mwizi.
What?
Na mtulete evidence.
Allah. Allah.
Msiseme tu Nyako ni mwizi na hauna evidence kwa mkono. Mko na M-Pesa statement yangu.
Exactly.
Mbona mnipeleki kwa polisi? Kwa nini mmeshindwa kama mimi ni mwizi?
Mama.
Nasikia mkibweka hapa mimi ni mwizi. Kwa nini hamnipeleki nishikwe? Wacheni kutuchezea hapa bana.
You are correct, my sister. You are correct.
Do you know who you're talking to?
Hii TikTok tuko sisi sote. Na kama inakuuma ati huyu shosho
What?
Sibanduki. Hata wewe hiyo flower unapata, hata mimi nataka hiyo flower. I was not on TikTok yesterday. I was on my YouTube. Mkitaka kujua watu ni wachokozi hapa. And people are taking any opportunity they get to earn money with your name. Au, mi niko na wewe. Ukinikanyaga, pia mimi ninakukanyaga. Chunga hizo pesa zako ulipata kidogo. Because you will never see such amount of money again on this platform. I'm telling you. Chunga hizo zenye umepata juu zimekushtua.
Mazima.
Ushaanza kujicompare na watu kama sisi. Sisi tuko na macloset worth 50,000 euros.
God have mercy upon us.
Utawezana na mimi? Utawezana na ligi ya Nyako? Si nitakuemesha? Me, I don't pay my house rent 20,000. My house rent is 150,000.
My God.
Nakuja hapa kujicompare na mimi.
My God.
Takataka hii.
Get away.
Uko na content gani? Ulipewa gift juu ya kudhalilisha watu.
Why they talk to me like that?
Useless piece of shit. Na sauti kama ya jirani. Uliona vile mtu alitetemeka
Na bado.
Mpaka akasahau mganga wake alimpigia. Na ni ukweli mganga wa Mwiti alimpigia simu. Mimi ni vile tu sitaki kufunguka. Client atafunguka. Ngojeni tu. Nitafunguka.
Hapana, jaribu.
And we are not sharing mganga for your information. Lakini mganga wake kampigia. Chezeni na Nyako. Hata mimi naweza fika mpaka kwa mlango yake kama hajui na kieleweke. Kwani ni kesho?
What the hell?
Kama Mwiti ndiye alipigiwa simu na mganga wake.
God have mercy upon us.
And I was in Mombasa for only 4 days. Sasa we Pau, we ni nani? Na Mwiti ndio kusema Kenyan TikTok.
Oh, poverty MLM.
Mwiti mpaka watu wanamuogopa, hawawezi kumwambia. Sasa wewe Pau, we ni nani wewe?
Look at this.
Uko tu na makelele hapa.
Funke.
Hata baiskeli hauna in the name of Kenyan TikTok. Hauna. Mimi ninapelekana na lori ya TikTok. Na lori ya TikTok ni Mwiti. Na mnyonga ninamvuruta makende. We ni nani wewe? Unakokoroma hapa kama mganga amechoka. Hamkuona Mwiti ametuma condolences akisema sorry cause hataki tuende further than what we have done. And I respect that. Not going further.
That's good though.
Hai hatuvuki mpaka na Mwiti. Tumehemeshana, nimemfanya kaswet na story imeishia hapo. Akinitickle tena tunafungua torati mpya. Kwani ni kesho?
Si mmejionea guys, I told you mambo ya Nyako na Mwiti msiichukulie serious. Si unaona sasa after kuraruana for the last one week ama 2 weeks, sahii ni kama hiyo story imeisha. Na wewe mwenyewe umesikia Nyako akisema mambo na kuchambana na Mwiti imeishia hapo, labda amuattack tena. Si unaona? Ndio nilisema mambo ya TikTok tusichukulie serious. Huwezi jua kama hawa jamaa walikuwa na chase clout ama walikuwa serious. Cause ukiangalia vile Nyako anaongea na vile Mwiti ali apologize, hawa watu wako na something in common. Ni kama walikuwa wameagree wachafuane jina for the last 2 weeks, then at least yani wanase attention ya Wakenya ndio coins ziongezeke. Na by the way, sisi tukaingia kwa hiyo mtungi. Unaona, tumewafuatilia, tumetengeneza video zao, tumeconcentrate, kumbe watu walikuwa kipindi. Anyway, mambo iko hivyo, walitupanga na tukapangika. Thank you very much, tupatane kesho, but make sure umesubscribe, umelike na umecomment ndio tusonge. Hiyo sio design. Mbogi yangu yote na wa big up. Let's continue with that good support. Goodbye.